Kwa nini mnaotanga ndoto mbaya?
Can I tell you why you have bad dreams?
Nikwambie,
Can I tell you?
hakuna mchawi anayefanya kazi yake mchana
There is no single witch who works during daytime.
na hakuna mganga anayeroga mchana,
And there is no witch doctor who bewitches people during daytime.
ni usiku, si ndio?
They do it during the night.
So nyinyi huwa mnaendanga maombi, Bwana wa mabwana unastahili, Bwana Yesu shuka mahali hapa, na hajawahi shuka.
So you usually go for prayers, and he has never come down.
Nielewe vizuri, hata ukikasirika kasirika tu, lakini utaenda kuelewa polepole.
Understand me well, even if you get offended, I know you come to understand this.
Lakini ikifika usiku, mnaopigana na wao vita kibiashara
But when it is night, the people you are fighting in business,
wako kwa waganga wao na wameenda madhabahuni, na mganga anamwambia itisha kile unachotaka, ile nyota yako ya biashara imechukuliwa.
they are with their altars, with their witches, and they are where they have gone to the altars. And the witch doctor tell that person, ask whatever you want.
Unaota ndoto ukiwa unauza, ukiamka asubuhi unauza hewa.
And for you, you dream when you are selling, when you wake up in the morning, you sell nothing.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio maana ndoto zako ni mbaya. It is a spiritual warfare. Roho yako haina nguvu.
That is why you have bad dreams. Your weak is very weak.
Roho yako haijawahi enda madhabahuni.
Your spirit has never gone to the altar.
Unaendanga madhabahuni na akili
You usually go to the altar with your wife, mind, and singing and prayers.
na uimbaji na maombi. Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo nakemea. Lakini ikifika usiku, wakati wa kunyongwa na waganga na wachawi,
Jesus is Lord. But come night when witches and witch doctors are struggling you,
hivi ndivyo unavyoomba.
this is how you pray.
Yesu,
Jesus.
Yesu, ndio unanyongwa kweli.
And that is how you get struggling.
Naongea ukweli, lakini upige makofi pole pole, usipige sana.
Am I saying the truth? Just clap your hands slowly.
Lakini ukiamuka asubuhi, wewe ni mwombezi namba ngapi?
But when you wake up in the morning, you are number one intercessor.
Sababu vita sio mdomo, vita ni madhabahuni.
Because warfare is not about mere words, but warfare is on the altar.
Genesis chapter number 15.
Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15,
And God said to Abraham,
na Mungu akamwambia Abrahamu,
I will give you this land
nitakupatia hii nchi
and I will bless you.
na nitakubariki.
This land I will give it to you.
Hii nchi nitakupa wewe.
Abrahamu akamuuliza, how will I know?
And Abraham asked him, nitawezaje kujua?
Nitajuaje?
How will I know?
Mungu akamwambia, niletee sacrifice.
God told him, give me a sacrifice.
Oh. The Bible says in the book of Genesis chapter number 12,
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12.
na Adamu alipoingia Kanaani, Wakanaani walikuwa wanaishi hapo na ndio walikuwa wenyewe.
And when Abraham entered Canaan, there were Canaanites who were living there, and that was their land.
Yaani mtu anakuja kwako na anakushinda na unahama.
Somebody comes into your place and he is defeated, is more powerful than you.
Unamuuzia shamba hivi ukiwa unauza na unaona tu.
And you sell land to that person as you watch, and then you relocate.
Na unaenda unatumia pesa bila kujua unatumia wapi na umeishiwa.
And then you go and misuse that money, and then you become poor.
Na akamwambia sikiliza,
And he told him, listen, nipatie dhabihu.
bring the sacrifice. Na alipoileta akamwambia, know for sure
And when he brought it, akamwambia kwamba ujue kwa kweli,
hii nchi ni yako, lakini for 400 years nitachukua uzao wako nitapeleka nchi nyingine,
this land belongs to you. Lakini kwa miaka 400, I will take your seed and take it to another nation.
na watateswa huko.
And they shall be tormented there.
After that nitawaleta hapa na nitaadhibu hiyo nchi, lakini watamiliki nchi hii.
Baada ya hapo, I shall bring them back here. And they shall rebuke and they shall punish the land. But they shall own this land.
Wenye nchi
The owners of that land,
walipoteza title deed jioni. Maandiko yanasema na giza ilipoingia,
they lost their title deeds in the evening, and the Bible says that when it was dark, and God talked to Abraham.
na Mungu akamuongelesha Abrahamu. Wakanani walipoteza nchi wakati Abrahamu alienda madhabahuni.
The Canaanites lost their land to Abraham when Abraham went to the altar.
Haununui shamba wakati unaenda kwa mwenyewe,
You don't buy land when you're going to the owner.
unachukua umiliki wa shamba.